Bismillahi rahmani rahim. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, his Deputy Professor Kindiki, all protocol observed. Asanteni reer Garissa, waxay rahayn dhegaysanna, waa mahadsantihiin, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, sisi yenye vitu umetufanyia leo ni kama umetukomesha kabisa. Tunashindwa kitu ya kujitetea, kitu ya kusema, kwa sababu kila kitu yenye tulikuwa tunatarajia kwako tumepata. Na kwa niaba ya watu wa Garissa, kama mimi mama wa Garissa, nasema asanti, shukran, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hiyo livestock market yenye umeenda ni the biggest livestock market kwa East Africa. Na sasa hivi natarajia ukifungua hiyo boda ya Somalia, kwa sababu Somalia imejoin East Africa Community. Nataka walete mifugo yao hapo na utusaidie vile ulituambia utafanya modern na kila mtu afanye biashara yao huko. Kwa hivyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, leo nimepelekwa nyuma, sitaki kupoteza wakati kwa sababu pia jua imewaka sana na sitaki kuumiza watu wangu wa Garissa. Lakini sisi watu wa Garissa, wamama hawakubaliwi kujibizana na wazee. Nataka leo kumjibu naibu wa rais former mwenye tulimtoa kazi. Kama wamama wa Garissa wamekasirika na yeye, na tunasema atukome kabisa. Bwana Gachagua anaenda akienda round akisema watu wa Garissa hakuna kura. Sisi hatuna kura kweli? Wangapi watavotia rais? Si sisi tumetosha mboga? Si tunaweza rudisha rais? Your Excellency, tunasema watu wa Northern Kenya, sisi tutakuwa nyuma yako. Wakati Mountain ilikuwa inaimbanga Togo kiratene tugadhure Ruto, hiyo wimbo tutabadilisha kwa Kisomali, tutabadilisha kwa Kiborana, tutabadilisha kwa kila lugha hapa Kenya including Kalenjins, na tutaimba pamoja wa Kenya na turudisha rais. Wangapi wanakubaliana na mimi? Si rais wa Kenya lazima arudi? Si lazima arudi? Anaweza fanya tano peke yake? Huyu rais chupavu, mtu mdogo hivi, aende na tano peke yake? Si ahadi ilikuwa 10 yake 10 yetu, sasa ni 10 ya pastoralist. Hii 10 sasa ni yetu, au vipi? Kwa hivyo sisi tunasemanga even fools grow old. Mheshimiwa, kama wewe kwa mila yangu na desturi ya Kiislamu na hii ya mila yangu ya Kisomali hatufai kukujibu, lakini ujue kuanzia leo utajibiwa na mama wa kaunti wa Garissa. Tutatetea haki za wa community yetu. Tunapenda Wakikuyu, tuko na Kikuyu community kwa Garissa na tunapendana. Tuko na Wakalenjin Garissa na tunapendana. All communities za here, hatutaki fitina. Hapa Kenya tumesema nini? Hatutaki fitina. Kwa hivyo, kwa sababu wewe umekuwa mzee mwenye hana hikma, umekuwa mzee mwenye fitina, umekuwa mzee mwenye ufisadi, sisi tumesema tumekataa. Na ujue mama wa Garissa atapambana na wewe, rais rika yako, waziri wangu Duale si rika yako, mimi nitakuwa rika yako Bwana Gachagua. Tuheshimiane na uheshimu community ya Northern Kenya. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, asanti sana, na wakati utarudi tena kumbuka wamama. Najua umekumbuka wamama na umetufanyia mambo mingi, na tunasema asanti sana. Na mimi nikibless mtu nakumbuka Profesa Kithure Kibo akiwa hapa, ile nimekupea bakora na sasa umekuwa deputy president wa Kenya, kweli ama si kweli? Sasa tukibariki rais, rais anakuwa kutano ingine, si ata lead tena hapa Garissa? Tunasema ni ndugu yetu. Asanteni sana watu wa Garissa, Ilaahay ini nimceeyo Garissa, Ilaahay ha barakeeyo Garissa, Ilaahay ha barakeeyo ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha barakeeyo eedda Soomaaliyeed baa ee North Eastern, Ilaahay ha barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.